Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. YERIKKO NYERERE amempongeza sana Askofu Dalu. Askofu Dalu ni kiongozi wa kanisa la Katoliki hapa Dar es Salaam, lakini YERIKKO NYERERE kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumuunga mkono kwa kufananisha kile ambacho alizungumza Askofu Dalu kwamba kiongozi ukistaafu ondoka, usijifanye mshauri, serikali ina mpango wake. Lakini YERIKKO NYERERE pia naye akashusha waraka mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter, nukuu, busara kama hizi kuacha kuingilia uongozi baada ya kuondolewa au kustaafu ndiyo kama vile busara ya Mheshimiwa Mbowe alivyochukua hatua kwa kukaa pembeni kimya na kuacha uongozi ufanye kazi yake. Bahati mbaya wavimba macho waliovamia siasa wamegeuka na kuanza kumtukana kila kukicha, wakitaka Mbowe aingilie uongozi. Hali iliyopo madarakani hawaamini viongozi wao. Sisi wenye hekima na busara tumeelewa Mbowe na tumemsihi aendelee kutulia na shughuli zake binafsi. Hayo ni maneno ambayo ameandika YERIKKO NYERERE katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani mwana KOA TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukituambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho YERIKKO NYERERE ameandika kumsifu au kumpongeza Freeman Mbowe kwa kukaa pembeni na kuacha kujihusisha na masuala yote ambayo yanajihusisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amewaachia uongozi wa sasa wa chama cha Chadema uweze kufanya shughuli zao kwa uhuru. Kama mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako hapo. Je, huu mtazamo wa YERIKKO NYERERE uko sahihi au la, au hauko sahihi? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.